Wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, Paulo anasisitiza hilo. Ya pili, kufanya kazi. Anasema fanyeni kazi, ambaye hawezi kufanya kazi basi huyu hata hastahili kufanya nini? Hata kula. Ni ngumu kidogo, lakini ndugu zangu, kazi. Kumbe ndugu zetu wa Yaeda Chini kwamba kuja kwetu hapa pia ni kuleta baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumbe hapo talenta zetu, vipawa vyetu tuvitumie vizuri. Ukificha basi italeta baraka kubwa. Ndugu zangu, familia ya Mungu, tukiwa pamoja mambo yote yawezekana. Yeye mwenyewe anasema, ninaomba Baba wawe wamoja kama sisi tulivyo wamoja. Yaani anazungumzia umoja wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na sisi kama wana jimbo la Mbulu tunaamini hilo na tunataka kufikia hiyo hatua. Hatutaki hata moja abaki nyuma katika umoja wetu wa imani. Umoja wa imani na kusaidiana kwa kutiana moyo, kusafiri kwa pamoja. Hili eneo la Yaeda Chini siku nyingi kidogo imeshatangazwa kwamba ni eneo la misioni, lakini eneo la misioni lakini kwamba inahitaji msaada mbalimbali. Kwa hiyo tena msaada kubwa ndio hiyo ya sala. Hao waliofanya kuhiji hapa wanapata rehema kamili, wanapata, lakini kuna kitu kinabaki hapa katika maana kwamba nia ya kuja hapa kuombea hapa pia maeneo ya hapa waweze kupata hii habari njema kwa urahisi kama maeneo mengine. Ndugu zangu, familia ya Mungu, nawatakieni majukumu mema kabisa. Mungu aendelee kututia nguvu na kutuimarisha zaidi. Wengine watasema hii upepo labda imetumwa na mtu. Chochote. Si mnaona kwamba wakati huu singezunguka tu mahali pengine popote pale. Sasa wengine watasema imejenga kabisa mahali pa mapadri, mapadri wanasali. Ndio ambao wanasali. Sisi toka mwanzo sema jamani tufungue kule pembeni pembeni. Maana ilivyozungushwa hii kwenu imepona kwa sababu upepo unapita. Sasa kwetu tunazunguka kule ndani tuongezeke. Toka mwanzo tulihisi, unaona? Tulijaribu kupungua. Lakini katika yote na yote ni baraka. Mungu anasema ana nguvu. Asanteni, Mungu abariki sana. Haya.